Halmashauri ya mji wa Korogwe mkoani Tanga imetenga kiasi cha hekta 18 katika eneo la Msambiazi kwa ajili ya kuendesha miradi ya kilimo na ufugaji kwa vikundi mbalimbali, ikiwa ni jitihada za kupambana na umasikini wilayani humo. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yamebainishwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Jumanne Shauri wakati akizungumza katika maadhimisho ya siku ya wazee duniani iliyofanyika wilayani humo. Amesema utekelezaji wa miradi hiyo ambayo inatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi milioni 300 utasaidia kuviwezesha kiuchumi vikundi vya wajasiriamali vya vijana, wanawake pamoja na wazee.
Lakini kwa kuanzia sasa hivi tuna mradi wetu wa kilimo. Kwa hiyo mradi wetu ule wa kilimo utakuwa na takribani heka 18 na mradi ule utakuwa na mambo mbalimbali. Tutakuwa na ufugaji wa kuku, tutakuwa na magreen house pale kwa ajili ya kutengeneza hizi mboga mbalimbali. Na miongoni mwa watu ambao tumewawekea kipaumbele kwenye mradi ule ni wazee wa kila kata.
Awali akizungumza katika maadhimisho hayo, afisa ushawishi, utetezi na ufuatiliaji wa shirika lisilo la kiserikali la AfriWAG Margaret Chikira ameiomba serikali kuanzisha mabaraza ya wazee kuanzia ngazi ya kata ili kuwawezesha kujadili masuala mbalimbali yanayowakabili.
Miradi kwa ajili ya wazee. Wazee, hii fursa tulioipewa na mkurugenzi tusije tukaiachia. Tujipange kwenye vikundi. Amesema tuwe na vikundi. Mkichagua kufanya swala la mboga, basi mtapatiwa eneo la mboga na wataalamu wapo.
Mimi nafikiri maoni yangu ni kila kijana, kila mwananchi aone kwamba uzee na kuzeeka haukwepeki. Ukifika hospitalini tuliambiwa tutahudumiwa, lakini utafika pale utapanga foleni, baadaye inakuwa shida.
Kuna wazee wengi ambao sasa wako vijijini, wao walikuwa wakulima, hawajapata ajira yoyote katika maisha yao. Ajira yao ilikuwa ni wakulima, na sasa wamechoka kabisa. Sasa kweli kama serikali ina nia njema na wazee kwenye taifa lao, basi tekeleze ahadi hii ya sera ya kuwahudumia wazee.
Katika maadhimisho hayo, jumla ya wazee 100 wamepatiwa vitambulisho vitakavyowawezesha kupata huduma ya matibabu bila malipo. Nikiripoti kutoka wilayani Korogwe, ni Hassan Hashim wa Channel 10.